Hello ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success, na leo ningependa kukufundisha tabia za watu wenye mafanikio au tabia ambazo na wewe ukiziiga au ukiziadapt kuanzia leo na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wenye mafanikio. Ya kitu ambacho nakuomba ndugu yangu, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia na kucomment katika channel ya Way of Success, manake support yako ndio nguvu yangu. Basi bila kupoteza muda, ngoja kwanza tuanze na tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ni kuwa na utamaduni wa kuamka asubuhi na mapema. Ya hii tabia ni muhimu sana kwa sababu ukiwa na utamaduni wa kuamka asubuhi na mapema, kwa maana asubuhi ubongo wa binadamu unakuwa active sana akiwa ametoka kuamka. Kwa hiyo hii itakusaidia kupata muda mzuri wa kusoma na kufikiria nini leo unataka ukafanye kipya, na utaweza kupata majibu sahihi kabisa kwa sababu muda huo ubongo wako unakuwa active, hauna bughudha yote, hauna mambo yote, unakuwa kama umejifresh tena. Ya tabia ya pili ni kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu mbalimbali. Ya napoongelea vitabu simaanishi vitabu vya darasani ambavyo si vya kemia, vya biology, vya nini. Hapana, hii naongelea vitabu labda kwenye mitandao, kwenye vitabu vingi, mfano labda vitabu jinsi ya kufanikiwa. Yaani huwa unapenda sana kusoma vitabu kama hivyo, mfano labda Millionaire Next Door, Way of Success, Business Idea. Hivi vitabu sema vingi sana viko katika lugha ya Kiingereza. Unaweza ukawa ukaenda kuvinunua library au unaweza ukawa unavidownload kwenye simu yako kwenye Play Store. Hii itakusaidia sana kukutanua kifikra na kukuongezea maarifa mengi na kutanua kifikra ambayo itakusababisha wewe usifikirie jirani, uwe una big plan au big dream. Hii itakusaidia sana wewe kupata mafanikio makubwa. Ya, na jambo la tatu au tabia ya tatu ni kuwa na tabia ya kuweka bajeti. Ndugu yangu, bajeti ni muhimu sana. Kwa kila matumizi yako tenga bajeti. Kila jambo unalofanya pigia kwanza bajeti. Piga bajeti kwa siku unakula shilingi ngapi, unaingiza shilingi ngapi, unasave shilingi ngapi. Hii itakusaidia sana wewe kujua maendeleo yako na ile pesa ambayo utayoipata uliyoiwekeza katika hiyo bajeti uliyoipata. Na kushauri ndugu yangu, nenda kafanye investment au nenda kaiwekeze katika eneo lingine. Hii itakusaidia wewe kutanuka na kukua zaidi kiuchumi. Na pia kuwa na utamaduni wa kuweka bajeti yako. Hii itakusaidia pia ndugu yangu kujua unatumia kiasi gani, wapi upunguze, wapi uongeze. Kwa hiyo hii itakusaidia sana wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo watu wenye mafanikio wanazo. Na tabia nyingine ni kuwa na utamaduni wa kusave au kuweka akiba. Ya, kwa maana ndugu yangu, kuweka akiba ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ukiweka akiba hii itakusaidia kesho pale ambapo utahitaji kufanya kitu fulani na wakati huo unakuwa huna pesa. Kwa hiyo ukiweka ile akiba, ile pesa ambayo uliiweka itaweza kukusaidia kutatua hilo tatizo au kuanzisha labda kuleta sehemu mradi. Kwa hiyo uwe na utamaduni wa kuweka pesa yako, kuisave, kuweka akiba. Unaweza kuweka kwenye benki, kwenye simu au ukaitunza mwenyewe kwa njia zile, labda kwenye kibubu au kwenye nini. Tunza pesa yako. Na jambo ambalo ningependa kushauri hapo hapo, unaweza ukatunza 10% kuanzia 10% ya pesa ambayo unaipata. Mfano mtu unapata shilingi 10,000 kwa siku, basi nakushauri tunza hata shilingi 10,000 kwa siku au zaidi hapo. Kwa hiyo ndugu yangu, ndivyo ilivyo. Na tabia nyingine ni kuwa na utamaduni wa kumwomba Mungu wako ya. Kwa maana Mungu ndio kila kitu katika maisha yako, so unavyotaka swala kama hilo la kufanikiwa, unatakiwa uwe na utamaduni wa kumwomba Mungu wako sana, ili uweze kufikia ndoto zako au ili uweze kufikia malengo yako ambayo umekuwa umejiwekea, kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika maisha haya. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu ambacho nakuomba, Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment katika channel ya Way of Success, maana support yako ndiyo nguvu. Na pia usisahau kubonyeza kengele ambayo itakuja kwenye hapo kwenye subscribe ili uweze kupata video moto moto zinazoendelea kwa abroad. Kwa hiyo asante ndugu yangu. Pia kitu ninachokuomba usisahau kusubscribe katika channel ya Way of Success. Please, please subscribe. One love.